Unaniona na binti hapa mbele yangu, ni bado binti mdogo sana, lakini wanawake ni mapambano, wanawake ni mashujaa, na nimefurahi sana kuweza kuzungumza na binti, kuzungumza na mtoto wa kike kama jinsi ambavyo unamuona hapa, ni jasiri na ni shujaa kweli kweli. Unaitwa nani?
Naitwa Lucia Masunga, ni afisa habari katika jumuiya ya Zanzibar Green Culture Organization ZAGCO.
Na pengine unaweza ukatupa historia fupi ya nyinyi, mmeanzia wapi mpaka mmeweza kufika hapa?
Zanzibar Green Culture Organization ni jumuiya isiyo ya kiserikali iliyoanzishwa na kusajiliwa rasmi mwaka jana, na ina wanajumuiya wake ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, na tumehitimu mwaka jana tu, na katika kada ya afya ya wanyama na uzalishaji pamoja na kilimo. Na tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya kilimo pamoja na mifugo kwa lengo la kuleta kilimo tija na kutoa umuhimu wa ufugaji pamoja na kilimo.
Mtazamaji, kwanza mnajihisi kama mzito mzito. Unajua huyu ni binti msomi, amesoma, amehitimu masomo yake vizuri, lakini bado ameweza kuamua na ameweza kujiunga hapa, kama jinsi ambavyo anaweza kusema wameweza kutengeneza kitu cha kutoa elimu. Na hivi ndivyo siku zote tunasema kwamba wasomi wawe mfano wa kuigwa katika jamii yetu, kama jinsi ambavyo unamuona binti huyu amekuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu. Na watu wengi wamekuwa wakilima, lakini wanalima kiolela. Unawashauri nini?
Kama tulivyosema kwamba sisi ni watoa huduma na sio wafanyabiashara. Lengo letu ni kufikisha ile elimu ambayo sisi tumeipata darasani, na kwamba hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane tumepata kuwaelimisha watu wengi sana kwa kushirikiana na Farmbase, ambapo wao wanatoa dawa na pembejeo za kilimo pamoja na mifugo. Lengo kuu ni kutoa matumizi sahihi ya dawa pamoja na sumu za kuulia wadudu. Na pia tumeshirikiana na Seedco, kama unavyoona hizi hapa mbegu, tunawaambia wakulima ama kuwapa elimu ya mbegu gani bora za kutumia wao ili waweze kupata mazao yaliyokuwa bora. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunawafikia wale walengwa husika pamoja na kuwafuata wao wenyewe kule majumbani. Kwa hiyo tunawashauri kwamba wasikate tamaa katika kilimo chao. Kilimo ni utajiri, kila mtu atalima, na wasiache kututafuta sisi. Sisi tupo kwa ajili yao, yani tumejitolea kwa ajili yao wao. Kwa hiyo wasiache kututafuta wala kuomba ushauri, na wasikate tamaa katika kujifunza, kwa sababu ile stage ambayo wewe mwenyewe unaichukua ya kwanza kulima ni tayari ushaanza kujifunza, na sio lazima kwamba uwe kama sisi tulioenda kuitafuta ile elimu. Ukitafuta tu kitu kikiulizia kwa wale ambao tayari wameshajua zaidi, kwa sababu sisi tunajifunza kutoka kwa wao na wao wanajifunza kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo tunawashauri kwamba wasikate tamaa na wasiache kutafuta na kututafuta sisi, tupo kwa ajili yao kwa kuwapa huduma zilizokuwa bora.
Naungana naye mkono kabisa kwamba kilimo ni utajiri na kila mtu atalima. Na kama jinsi ambavyo unaona hapa mbele kuna mbegu, kuna papaya. Papai hili unaliona liko vizuri kabisa, na ni binti ambaye anazungumza, anajiamini. Siku zote wasomi wanakuwa wanajiamini. Turudi hapa kwenye wanyama. Watu wengi wamekuwa wakifuga wanyama pasipokuwa na elimu ya kutosha. Utakuta mtu anafuga ng'ombe, pengine hana elimu ya kutosha, ng'ombe huyu hapati dawa, ng'ombe huyu hapati chanjo, ng'ombe huyu anapewa maji yasiyokuwa, wengine wanasema maji utie chumvi, wengine wanasema maji usitie chumvi. Wewe hili unalizungumziaje?
Kwanza kabisa ukitaka kufuga lazima ujue ile management ya ule mnyama wako, vipi anatakiwa awepo na vipi anatakiwa awe katika lile eneo lake. Tunazungumzia swala la usafi pamoja na chakula chake na ile sehemu ambayo analala. Kwa hiyo kama mfugaji unatakiwa kabla ya kuanza kulima uanze kuulizia kwamba mimi nataka kulima mlimo fulani, nataka kufuga mifugo fulani, je, nianzie wapi ili kuweza kupata kile kitu kilichokuwa bora, kwa sababu tunafuga ili tupate product, aidha kama ni maziwa, mayai au nyama. Kwa hiyo ili upate product iliyokuwa ni bora, lazima kwanza ujiulize wewe mwenyewe unaanzia wapi, unaelekea wapi, na ukiona unashindwa kujibu ni lazima ututafute sisi wataalamu ambapo tunatoa hii huduma na hatutoi pesa, yani hatuwachaji pesa. Huduma zetu tunazitoa bure, tupo kwa lengo la kuisaidia jamii, kuikomboa jamii. Kwa hiyo sisi, yeye akija kwetu tutamfahamisha njia bora ya kufuga na atapata matokeo mazuri tu, na hatutomchaji pesa yoyote, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yao.
Na narudi hapa, tumesema kuna ufugaji wa kiholela holela. Ni sahihi sasa kukuta kwamba mtu anafuga mbwa, mbwa anaingia mpaka ndani, analamba vikombe, mnalala wote kitandani, hii iko sawa?
Wengi wanaofuga sio kama wote wanafuga kiholela, kwa sababu wale mbwa wako kama vile wa cosmetic, kuna wapambo na wengine wanakuwa wanafuga kwa ajili ya kama vile wanafuga pale nyumbani. Kwa hiyo wapo Ambao wanafuga kiholela, ila sio wengi. Wengi sana ambao wanafuga wanakuwa wanafuata zile protocol. Huwezi ukafuga paka ama mbwa akiwa hajapata chanjo, na hairuhusiwi, na ndio maana unakuwa ikitokezea kesi kwamba ametokea mbwa kichaa, ameanza kuwazuru watu, sisi kama sisi ama kwa kushirikiana na jeshi la polisi tunakuwa tunatumia mbinu mbadala za kuwaondosha wale, na pia tunakuwa tunatoa chanjo kwa wale wanaofuga kiholela. Sasa kama tukiangalia kwa mbwa, mbwa wengi wako mtaani, lakini tunakuwa tuna kampeni maalum ya kutoa chanjo ya rabies, inamaanisha kwamba ile chanjo ya kukinga ile kichaa cha mbwa. Kwa hiyo tunafanya vile, lengo ni kuikomboa jamii pamoja na wale wanaofuga kiholela, na pia tunakuwa tunajitahidi sana kwa kutoa elimu kwamba sio wafuge tu kiholela, wafuate na zile protocol za kuwapa chanjo na kuwatibia. Siku hizi tunaenda ile kulima kisasa, na eneo sio tatizo ama sio changamoto kwa mfugaji. Kwa sababu gani? Tunaweka katika lile eneo, tunakuwa tunatumia zile management zote, lakini malisho yake yanakuwaje? Tunakuwa tunafanya catch and carry management. Unatoka unaenda sehemu ambayo yenye majani, na pia tunawashauri wale wafugaji ambao wana eneo jingine wapande yale malisho yao. Kama tukiangalia katika ofisi yetu ambayo ipo maeneo ya Dole Kisimbani, eneo hili ni hapo tu kutoka. Ukiangalia nje ya ofisi yetu kuna malisho yale tumeyapanda. Kwa hiyo wakija wanapata elimu ya jinsi gani ng'ombe wao wameweka katika eneo dogo, lakini malisho yao ili wapate management iliyokuwa nzuri pamoja na chakula kizuri, lazima wawapandie majani ambapo watakuwa unakata baadaye yanaota tena na unapata majani ya design mbalimbali. Kuna grass na legumes. Hayo ni majani ambayo yanakwenda kusaidia katika uchanganisho wa chakula. Pia tunawafundisha jinsi ya kutengeneza chakula cha mifugo kama vile uchanganyaji wa pumba na mashudu mengine pamoja na vitu vingine ambavyo vinatoka kiwandani. Lengo kuu ni kuongeza ule uzalishaji. Kwa hiyo eneo likiwa dogo sio kwamba itakuwa ni changamoto kwa wewe kushindwa kufanyaje kufuga. Kwa sababu siku hizi tunatumia hii ya kisasa na sio kwamba watoe waende wakale sehemu nyingine ili kuepusha ile migogoro baina ya wakulima pamoja na wafugaji.
Na unawashauri nini sasa wakulima cha wafugaji cha kufanya ili waweze kuboresha, waweze kupata wanyama wazuri, waweze kama hata ana paka pale nyumbani aweze kuwa paka mzuri, kama ana ng'ombe aweze kupata ng'ombe mzuri?
Mimi nachoshauri kwamba wafugaji wote wafuate zile management ambazo zilizowekwa kwa ajili ya kuleta yale matokeo chanya ama mazao yaliyokuwa bora zaidi kwa wao.
Na wanyama ili waweze kupata dawa, waweze kupata chakula kilicho bora, yani lishe kwa ujumla ya wanyama, ili waweze kupata maziwa yaliyo mazuri. Na mwisho kabisa ameweza kunifurahisha paka pale nyumbani, kweli anakuwa anapendeza. Jamani mtazamaji, kuna baadhi ya watu wanafuga wanyama kama paka, hampatii chakula, hampatii chochote, anasema akatafute panya tu. Tuwahudumia hao wanyama waweze kuwa wazuri kwetu nyumbani, lakini pia ni faida.